Haleluya, haleluya. Karibuni tena kwenye siku ya pili ya mfungo wa kuanza mwaka na Bwana, kuanza mwaka na Mungu. Siku ya pili, nadhani nilisema jana siku ya kwanza kwa posta ambayo nilikuwa nimeandika. Basi siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu. Kuna vingi vya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sikuweka namshukuru Mungu kwa lipi, ni kwa kuvuka mwaka, ni kwa kumaliza salama, ni kwa yale aliyotenda mwaka uliopita. Hayo yote yalikuwa humo ndani. Basi leo tutaanza live yetu, lakini kabla tuanze, ambayo ni tarehe 2, kwa ambao mko Tanzania msishangae, kwetu tayari ni tarehe 2 asubuhi. Basi ni vema tukiwa tunaanza mfungo, tuanze na Bwana, tuanze na Mungu. Na natumai tutakuwa tunaendelea kwenye utaratibu huo. Wasiojua kufunga, basi natumai mnajifunza pamoja nami kwenye utaratibu huu wa kuanza kwa maombi. Na nimeweka maandishi pale kwenye posta, na kama kuna ambaye hajui kusoma na huwa anafuatilia, anataka afuatilie tuende pamoja, basi atanijulisha. Nitaweka yale maandishi kwenye audio, niweke niwe na nikipost naweka link ili upate hayo maelezo. Zaidi ya yote, turudi kwenye siku ya pili. Tukirudi kwa siku ya pili sasa, na siku ya pili ningependa tutafakari au tuombe na kutafakari. Mungu atutangulie, Mungu aende mbele yetu, Mungu aandae njia yetu. Lakini zaidi ya yote, kumbuka hayo yote yatategemea na sisi. Yatategemea na sisi. Je, tunamfuata? Anaweza kuwa ndiye ameenda mbele yetu, lakini tukapita njia nyingine ambayo hakutaka tupite. Basi tukajikuta tunaenda tunakutana na milima na mabonde kule mbele ambayo yangeepukika kama tu tungefuata njia zake. Kwa hiyo tutakapokuwa tunasoma Biblia leo, tutafakari ni nini hivyo ambavyo vinaashiria kumfuata Mungu nyuma yake anapoenda mbele yetu, kuweka njia zetu sawa, kuweka mwaka wetu uende vizuri. Basi ni nini hivyo tunatakiwa kuvifanya? Cha kwanza kabisa ambacho leo nilitafakari ni kitabu cha Methali, na Methali 3 mstari wa 5 hadi 6. Nasema, mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Umtambue Mungu katika kila uendako, ama hapana. Umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyoosha njia zako. Cha kwanza kabisa ni kumweka Mungu mbele ya kile kitu tutakachokuwa tunakifanya. Kumshirikisha Mungu, kumweka Mungu mbele, kumfikiria Mungu kabla tufanye chochote, kuomba kabla tufanye chochote, kabla tufanye lolote. Tutafakari Mungu zaidi katika kila jambo, katika kila hatua. Hilo ndio la kwanza nililoelewa kwa upande wangu, na kuna mengi zaidi. Kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Mimi ukiniuliza nilipokuwa na tafakari kwenye mada hiyo, basi niliwaza zaidi. Niliwaza hata kile kipande cha Biblia ambacho kinasema kwamba tafuta kwanza ufalme wake na haki yake, mengine utazidishiwa. Kwa hiyo tusitazamie tu matunda, bali tushughulike na kupanda, kupalilia, kumwagia maji, halafu tutaona matunda mbele kwa lolote ambayo tunafanya katika kuenenda kwetu na Mungu. Basi tushughulike kwenye kuishi sawasawa, kutenda sawasawa na maagizo yake. Mengine Yatakuja, ila tusitende kwa kutazama tu matunda, kwa kutazamia tu anataka kile. Ila fanya kwa sababu moja, unataka kumsogelea Mungu zaidi. Kwa sababu unapomsogelea Mungu zaidi, hiyo ni hatua ya kwanza ya kuonyesha kwamba unamfuata. Upo nyuma yake, anapoenda mbele yako, wewe upo nyuma yake na wewe unafuata njia zake. Njia zake zipo kwenye Biblia. Hizi ni moja tu ambazo na nimeweza kusoma mimi leo. Natumai basi utabarikiwa, lakini zaidi ya yote soma na zingine, na ukiwa na zingine ambavyo utakuwa unavisoma, karibu sana kwenye kutushirikisha na sisi ambacho utakuwa umekisoma kuelekeana na hili kuhusu ni nini ambacho utaweza kufanya ili kumfuata Mungu anapoenda mbele yako, anapoenda mbele zetu, kuandaa njia zetu. Naam, hiyo ndio siku ya pili. Basi tuonane baadaye jioni wakati wa kufungua mfungo. Itakuwa hapa Tanzania, hapa Australia ni kufungua mfungo, lakini kwa walioko Tanzania kwangu itakuwa usiku sana, itakuwa changamoto. Ila kwa walioko Tanzania unaweza tu kuitumia kama nafasi ya kusikiliza chochote kuhusu Mungu, ya kushiriki kwenye maombi, ya kushiriki kwenye kuabudu kwa pamoja. Hata kama utakuwa umeshafungua mfungo wako na maombi yako tayari, umeshasoma Biblia, soma kwa utaratibu utakaoweza mwenyewe, lakini kama labda hujui ufanye fanyeje, naweza kukupa nilichokusoma, maana na mimi ili niweze kuwa nasoma nilibidi nimejipangia. Kwa hiyo kama jana nilikuwa nimeandika kwamba unaweza ukasoma kitabu fulani cha Biblia ukasema leo nitakisoma nusu. Basi kila upatapo nafasi unasoma kipande cha Biblia, unaomba. Na sana sana leo tutakapokuwa tunasoma Biblia, basi tunasoma kwa tafakari nyingine kabisa, ambapo tunawaza zaidi hiki nilichokisoma kimenionyesha nini kuhusiana na kile ambacho niko natafuta kuhusu na kumfuata Mungu anapotutangulia, kuhakikisha tupo nyuma yake. Kisha ukipata chochote ambacho kinakupa picha unakiandika chini na unaanza kuomba, Mungu nisaidie kwenye eneo hili, Mungu nisaidie kuliweza hili. Unaomba kabisa na moyo wako wote. Naamini Mungu ni mwaminifu, atakuwa anatusaidia. Naamini kwa kufanya hivi pia, basi kitakuwa kipindi cha kuona mkono wa Mungu sana, limadam tutaenda kwa mfumo wa kufanya mfungo uwe ni mfungo wa maombi sana na kusoma neno sana, maana hivyo ndivyo vinavyoubeba mfungo. Mfungo bila hivyo sio mfungo tena, ni kujinyima chakula. Basi natumai tutakuwa tunajifunza wote kwa pamoja. Basi niwatakie mfungo mwema, niwatakie pia siku njema. Amen.